Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo.
Utukufu kwako, Ee Bwana.
Wakati ule Yesu aliaga makundi ya watu akaenda nyumbani. Huko wafuasi wake wakamwendea wakasema, tufafanulie ule mfano wa magugu shambani. Akajibu akisema, mtu apandaye mbegu njema ni mwana wa mtu. Shamba ni dunia. Mbegu njema ni wana wa ufalme. Magugu ni wana wa muovu. Adui aliyeyapanda ni Shetani. Mavuno ni mwisho wa dunia. Wavunaji ni malaika. Basi kama magugu yanavyokusanywa na kuchomwa moto, ndivyo itakavyokuwa mwisho wa dunia. Mwana wa mtu atawatuma malaika wake, nao watakusanya katika ufalme wake makwazo yote na watenda maovu, na kuwatupa katika tanuri ya moto. Humo mtakuwamo kulia na kusaga meno. Hapo waadilifu watang'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Aliye na masikio na asikie. Injili takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Sifa kwako.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati.
Kila wakati.
Mungu ni mwenye huruma. Mimi ni shahidi. Basi mada ya masomo yetu ya siku ya leo tunaambiwa kwamba Mungu ndiye anayepanda mbegu njema. Kwa hivyo ni sisi kama Wakristo na kama watoto wake kuchagua kuwa ngano safi itakayotengenezwa ama itakayochipuka na mbegu njema ambayo Mungu mwenyewe ameipanda. Ndugu dada zangu, kaka zangu katika Kristo, asubuhi ya leo tumekusanyika hapa katika kanisa la kigango chetu cha Loikas, ambao pia ndiyo parokia tarajiwa hivi karibuni, na kwa wale wote ambao wanatufuatilia katika redio yetu ya Radio Mchungaji inaendelea pamoja na mtandao wa Facebook, karibuni. Masomo yetu ya leo yatualika kutafakari juu ya mambo mawili siku ya leo. Ya kwanza, uchungu ambayo inasababishwa na dhambi na mateso katika maisha yetu, pamoja na matumaini ambayo inakuja kwa njia ya huruma ya Mungu na haki yake. Tumsifu Yesu Kristo. Uchungu ambao tunapata mara nyingi kwa sababu ya dhambi zetu na pia mateso inatutia uchungu, na vile vile matumaini ambayo inakuja katika maisha yetu kwa njia ya huruma yake Mungu na pia kwa njia ya haki yake. Katika somo hii tunasikia Nabii Yeremia ambaye neno inatuambia kwamba amechukizwa, amelia machozi, amevunjika kabisa moyo wake. Kwa nini? Kwa sababu ya kuona watu wake wanakufa kwa sababu ya vita, kwa sababu ya kuona watu wanakufa kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya kuona watu wanakufa kwa sababu ya mateso makali. Na Yeremia katika somo la kwanza hajisingizii kwamba mambo iko sawa, hajifanyi kwamba mambo iko sawa. Hapana, anasema tu jinsi ilivyo. Yeye anachagua jambo la kukimbia na kumlilia Mungu. Anaenda kumlilia Mungu kabisa, na anafungua moyo wake, anasema Bwana, tumekosa. Tumekosa, tumegundua uovu wetu. Tumegundua uovu wetu. Anamwambia Mungu, tumejua makosa yetu. Nabii Yeremia anasema vizuri sana. E Bwana, tunajua uovu wetu na kosa la baba zetu, kwa maana tumekutenda dhambi. Tumsifu Yesu Kristo.
Anamwambia Mungu, tumetambua makosa yetu. Na hata siku asubuhi ya leo, na hata pia katika kila mmoja wetu tunastahili kutambua makosa yetu. Yeremia hapa anatufundisha jambo muhimu sana, na anatufundisha kwamba uponyaji wa kweli na msamaha wa kweli itaanza tutakapoacha kulaumu wengine na kutambua kwa uaminifu makosa yetu na kufanya nini? Na kupambana na makosa yetu. Mara nyingi tunaendelea kubaki katika majeraha na katika machafuko kwa sababu kuliko sisi kukubali makosa yetu na kuweza kufanyia kazi makosa yetu, tunaekelea wengine mizigo. Ni fulani, ni fulani, ni akina fulani, ni watu fulani. Badala sisi tukubali pia na sisi ni wakosefu. Na hapo ndio tunaambiwa na Nabii Yeremia, uponyaji unaanza pale. Na hiyo ndio ilikuwa pia uhusiano mwema ulioanza na taifa la Israeli. Alipogundua kwamba wamekosa, wakasema, "E Bwana, tunajua uovu wetu na kosa la baba zetu, kwa maana tumekutenda dhambi. Usikidharau wala usikitie haya kiti chako cha enzi cha utukufu. Usidharau, ulikumbuke wala usilivunje agano letu nasi ulilofanya." Hiyo ni sala, ni sala kabisa ya mtu mnyenyekevu, sala ya mtu mtiifu na sala ya mtu wa imani. Katika maisha ya siku ya leo, watu wengi sana wanahitaji baraka za Mungu, lakini hawako tayari kubadilisha maisha yao. Unataka Mungu akubariki, lakini hauko tayari kubadilisha maisha yako. Tunataka Mungu atuneemeshe, lakini hatuko tayari sisi kubadilisha nia zetu na kauli zetu. Tunaomba mvua, tunapiga magoti, tunaomba Mungu atujalie mvua. Tunafanya crusades, tunatembea kila mahali, Mungu atujalie amani. Tunaombea familia zetu afya, roho na mwili. Tunajaribu kuvuna na kutafuta na kupanda ili tupate mavuno ya kutosha. Na pia hata tunaomba Mungu atujalie uongozi mwema katika taifa letu, katika kanisa na pia vile vile katika nyanja ya kisiasa. Lakini pia Mungu anatuuliza tutubu, tusameane na vile vile turudi kwake. Hata kama tunaomba hivi vitu vyote, Mungu pia ako na yale ya kutuomba sisi kama wanadamu na kama watoto wake, ya kwamba tunastahili kutubu dhambi zetu, tunastahili kuwasamehe wenzetu, na vile vile tunastahili kurudi kwake na kuishi kama familia. Katika Injili, Yesu anaelezea mfano ya ngano pamoja na magugu, na anasema kweli Mungu ndiye anayepanda mbegu njema, na usiku adui yake ambaye ni Ibilisi anakuja kupanda magugu. Na tunaambiwa na Injili vizuri sana hapa hivi, shamba ni ulimwengu mzima na vile vile hata roho zetu kama wanadamu. Na kila siku ndani ya maisha ya mwanadamu, ndani ya moyo wa mwanadamu, wema na mabaya yanapigana, wema na maovu yanakinzana. Kuna vita ndani yetu kwa sababu ya haya mambo mawili ambayo katika vita kali. Kuna hadithi moja ya Kiafrika ambayo tunaambiwa mjukuu pamoja na babu. Babu alikuwa anahadithia mjukuu wake hii hadithi na kusema ndani ya mwanadamu kuna wanyama wakali sana. Kuna mbweha wakali sana. Mbweha ambaye ni mbaya na yule ambaye ni mwema. Yule ambaye ni mwema ni yule ambaye anaashiria upendo, ukarimu, uaminifu na hata pia uvumilivu na imani. Na ule mnyama mwingine ni yule ambaye ni chuki, ni wivu, hasira, tamaa na vile vile majivuno. Huyu kijana akauliza baba, babu, kati ya hawa wanyama wawili ni nani atashinda? Tumsifu Yesu Kristu. Babu akamwangalia, akatabasamu. Unajua akina baba kabla aongee kitu kwanza anatabasamu. Akamwambia yule atashinda ni yule ambaye unamlisha sana. Tumsifu Yesu Kristu. Na hata hivyo ndio Yesu anatuambia. Hata hivyo ndio Yesu anatuambia sisi. Kila siku wa Kristo wapenzi, ndugu zangu, uchaguzi ni wetu. Tuchague Tutalisha mnyama yupi katika maisha yetu? Tutapanda mbegu aina gani ndani ya mioyo yetu? Tutamwagilia maji mbegu aina gani katika maisha yetu? Tutapalilia mbegu aina gani katika maisha yetu? Tunalisha msamaha ama tunalisha kisasi? Tunakuza ukweli ama tunakuza uongo? Tunakuza sala ama tunakuza uvivu na uzembe? Tunakuza umoja ama tunakuza mgawanyiko ndani ya kanisa la Mungu katika maisha yetu? Hii ujumbe ni muhimu pia kwetu kama jumuiya ya Loikas ambayo sasa tunakaribia kuwa parokia. Tumsifu Yesu Kristu. Tumsifu Yesu Kristu. Na wakati mwingine niliambia nyinyi kama jumuiya ya Loikas ambayo itakuwa parokia, msikubali kumaliza mwendo kwa mwili. Mlianza kwa roho, mmalize kwa mlianza kwa roho, mmalize kwa. Mimi naona namba ya Wakristo leo mko Wakristo watu wazima 25. Mmejaribu, lakini vile mlianza mlikuwa 60. Kwa hivyo imepunguka na nusu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Na sidhani kama nyinyi mmefunga shule mkaenda likizo, mko tu hapa. Kwa hivyo tutafute wengine. Kazi iko. Kazi iko. Kwa sababu kila parokia inavyoendelea kukua, sio jengo inafanya watu wawe watakatifu. Hapana. Sio jengo inafanya watu wawe watakatifu. Lakini kanisa ambayo imejengwa na mioyo ya Wakristo ambao wako hai, mioyo ambayo imepandwa mbegu njema, mioyo ambayo inampenda Mungu na pia wenzake, mioyo ya kumpenda Mungu na kupendana sisi wenyewe kwa wenyewe. Hiyo ndio inafanya parokia iweze kusimama, kustawi na iwe takatifu. Kama wivu itaingia ndani ya mioyo yetu, kama fitina itaingia ndani ya mioyo yetu, kama ukabila itaingia ndani ya mioyo yetu, hayo yote itavunja ile wema ambayo Mungu amepanda katika maisha yetu. Na tukikubali hayo, hiyo ni kumaanisha kwamba magugu haya yataendelea kuharibu msingi wa kanisa. Itavunja msingi wa kanisa na itamaliza hata pia ile roho ya sala, roho ya umoja na roho ya ushirikiano, roho ya ukarimu, roho ya msamaha ndani yetu kama Wakristo. Yesu anatufundisha pia tuwe na uvumilivu na wenzetu. Anatufundisha tuwe na subira na wenzetu. Anatufundisha sisi tuweze kutambua kama vile Mungu anavyofanya katika mfano huu. Watumishi walikuja kumwambia, Bwana, tunaona magugu pia yamemea katika shamba, tuondoe magugu. Lakini Yesu akasema katika Injili kwamba huyu mwenye shamba alisema tusing'oe, tuiongoje mpaka nafasi itakavyokuwa, tuongoje mpaka yatakapokuwa pamoja, alafu tuing'oe. Mungu pia ametupatia sisi hiyo nafasi. Na kila asubuhi, kila mchana, kila jioni, kila usiku, kesho asubuhi, kesho kutwa, hata hiyo ni nafasi ya sisi kupatiwa nafasi na Mungu ya kuendelea kutubu, ya kuendelea kuomba msamaha na vile vile kuendelea kupenda wenzetu. Hiyo ndio kitu tunaitwa kila asubuhi. Anapatia kila mwenye dhambi nafasi aweze kutubu dhambi zake. Hiyo ndio kwa maana pia hata sisi hatustahili kuhukumu wale wenzetu. Tuwapatie muda. Tuwapatie muda wajirekebishe. Tuwapatie muda wajirudi. Tuwapatie muda waombe msamaha. Tuwapatie muda waweze kurudisha yale ambayo wako naye katika njia isiyo haki. Na basi Mungu anatuambia pia na sisi tuwe na huruma kama yeye. Tuwe na huruma kama yeye. Kwa sababu wema na neema ya Mungu iko pale ili kuweza kutuinua kila mmoja wetu na turudi kwake. Mungu afurahii kabisa kifo ya mmoja wetu. Mungu afurahii mmoja wetu hata ingie jehanamu. Mungu hakutuumba ili tuteketee motoni. Mungu hakutuumba ili tulie milele. Mungu alituumba ili tufurahi katika maisha yake na tufurahi na wenzetu. Tumsifu Yesu Kristu.
Basi tuombe katika ibada takatifu ya misa, na pia tunapoombea roho ya marehemu mama yetu Mama Regina ambaye ndiye nyanya yake padri wetu Solomon Ebei wa paroko wa Ndokejek Parish, ili wakati kama huu, wakati huu magumu, wakati huu wa mateso, simame na wao katika sala, katika msaada wetu, kama vile neno la Mungu linavyotuambia, mmoja wa kiungo ya mwili wa Kristo anapoteseka, mwili mzima unateseka. Wakati huu ni wakati wa sisi kusimama na familia ya padri wetu, endelea kuwaombea Mwenyezi Mungu ajalie ujasiri, awajalie amani na umoja, ili wanapopanga kumpumzisha nyanya yao waendelee kupata utulivu na amani katika roho zao. Hiyo ndio Kristo anatukumbusha sisi ya kwamba ni lazima tushikane. Sisi wote ni mavuno mapya, sisi wote ni watu wema katika shamba la Bwana. Tuwastahili katika maisha yetu kudhihirisha hii, kujitambua, kujichunguza na tujue ni mchango gani tutatoa katika kanisa la Mungu, katika maisha kila mmoja wetu, ili kuboresha imani na maadili katika ulimwengu wetu na katika maisha yetu. Katika misa hii tunapoendelea sherekea Ekaristi hii, tujiulize, mimi ni mbegu ya aina gani ambayo itapandwa? Nitapanda ndani ya familia yangu, ndani ya kanisa langu. Nitakuwa mbegu aina gani katika jumuiya yangu? Na vile vile Yesu akikuja leo atakuta ndani yangu ni nini? Atakuta ngano au magugu? Mwenyezi Mungu atubariki katika misa hii, atutie nguvu ili tuwe hiyo mbegu njema, mbegu njema katika familia zetu, katika shule zetu, katika jimbo letu na katika jumuiya yetu, ili basi tuwe mmoja ya wale ambaye Yesu atasema, heri waadilifu watang'aa kama jua katika ufalme ya Baba yao. Tumsifu Yesu Kristu.